Wale tusofahamu bwana, Christina Shusho tayari ametua nchini Kenya na amepokelewa na waandishi wa habari na wakawa wanafanya interview. Moja ya maswali ambayo waandishi wa habari aliuliza ni kwamba ulihudhuria katika harusi ya mwanao, umeionaje? Lakini pia una ushauri gani wa kumpatia mtoto wako ikiwa ameingia kwenye ndoa? Hichi ndicho ambacho amekijibu mwimbaji wa nyimbo za Injili Christina Shusho kwamba yeye ana ushauri mwingi sana kwa wanandoa, hivyo kama wanandoa wapo basi wamfuate aweze kuwashauri. Nitakuwekea hiki kipande ama kile ambacho amekijibu nawe uweze kusikiliza, lakini pia usisahau kuacha maoni yako hapo, lakini pia usisahau kulike, comment, kubwa zaidi ni kusubscribe Bella TV.
Zungumza kidogo kuhusu umeattend harusi ya mrembo wako hapo hivyo, na tunafurahi sana kuona kuwa mama alienda pale akashuhudia harusi, akaona mtoto wake akienda. Labda utazungumza lipi kuhusu hilo, kulikuwaje?
Namshukuru sana Mungu kwa sababu kuna wakati nilikuwa mdogo nikapata mtoto, nilijua ni mdogo, kumbe amekuwa. Na kuona leo kwamba anaolewa, ni ile tu narudi kwa Mungu anasema, ai, Mungu amekuwa mwema. Yeah, so namshukuru Mungu, it's a very good feeling kuona sasa huyu mdada anaenda anakuwa na yeye na mji wake na maisha yake. Mimi namshukuru sana Mungu. Yeah, namshukuru sana.
Na sasa kama mtu ambaye amekuwa kwa ndoa kitambo, unaweza kuadvise aje msichana wako in regards to challenges about marriage as a newlywed?
In fact, wote wanataka kuolewa wanafaa kunifuata, wote wamama wote wako na watoto wanafaa kunifuata.
Aha.
Mimi niko na advice.
Ehe. Ehe.
Mambo mengine ni ya huko pembeni, si kwa kamera.
Ehe. Eh. Oh, kwa hivyo wakutafute in
Wanitafute sasa hivi niko vizuri na silisema heshima lazima ikae sawa.
kabisa.
Sasa niko na experience.
Yeah. Aha. So.